Ni Desemba 3 mwaka 2024. Mwanamichezo wa Sport Vibe ni kualike jioni hii michezoni kuziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo hii leo. Hii ni nPoint, kituo bora cha matangazo. Kubwa zaidi tuliyonayo jioni hii ni pamoja na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba aweka wazi mipango yake kuelekea mchezo wao weekend hii kule Algeria. Lakini pia tutakuja kuangazia nahodha wa kikosi cha Simba Sport Club Mohamed Hussein Zimbwe Jr naye ameweka bayana maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya CS Constantine ya kule Algeria. Lakini pia tutakuja kuangazia ratiba za pande zote mbili kunako kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga zikitupa karata zao wikendi ijayo, maana ya siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tutakuja kuangazia ratiba nzima ya michuano hiyo, lakini pia tutakuja kuwasikia Young Africans wamerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujinoa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya MS Alger kutokea kule Algeria. Young Africans imetokea kule Kilwa walikokuwa na mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Niite Blue Striker George Shirati, nitakupitisha sako kwa bako kuziangazia taarifa hizi tulizo nazo. Usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unapatikana kama nPoint TZ ama tovuti ya www.npoint.co.tz, na karibu tuzimulike taarifa hizo. Tuanzie kunako Lunyas. Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka wazi mipango ya timu hiyo kuelekea mchezo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine ya Algeria, mchezo utakaopigwa mnamo Desemba 8 siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku. Huyu hapa meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akiweka bayana mipango hiyo kuelekea mchezo huo huko nchini Algeria.
Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba kikosi chetu kinataraji kuondoka Tanzania kwenda Algeria kushiriki ama kucheza mchezo wetu wa pili wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 12, na tayari msafara wa kwanza umeshatangulia Algeria kwenda kuweka mipango sawasawa. Hapa nikimzungumzia mratibu wa timu, mratibu wa Simba kwa maana ya Abbas Ali Suleiman ameshawasili Algeria kwa ajili ya kwenda kuweka mipango yote sawasawa. Na sisi tutaondoka siku ya tarehe 4 alfajiri na tutapitia Uturuki. Baada hapo safari mpaka Algeria, na tukitoka Algeria moja kwa moja tunaunganisha kwenda Constantine. Ni mwendo wa masaa 5 mpaka 6 kwa usafiri wa basi na mwendo wa lisali 1 mpaka dakika 55 kwa usafiri wa ndege. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa rasmi ya safari. Wanasimba watuombee, tunakwenda kwenye mapambano. Orodha kamili ya wachezaji wanaosafiri kwenda kwenye mchezo huo tutawajulisha muda si mrefu, lakini niseme tu kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa kuhakikisha kwamba mnyama anafanya vizuri katika mchezo huo, kujiwekea mazingira mazuri ya mchezo wetu wa tarehe 15 ambao utapigwa hapa Dar es Salaam.
Tukiendelea kusalia hapo kwa Lunyas, nahodha wa kikosi hicho cha Lunyas Mohamed Hussein Zimbwe Jr almaarufu kama Shabalala amezungumzia maandalizi hayo kuelekea mchezo huo utakaopigwa mapema weekend hii huko nchini Algeria. Mohamed Hussein Zimbwe Jr amesema wao wamejiandaa vizuri na wana mwalimu mzuri hata anaowanao katika kikosi hicho, na huko Algeria wataondoka na ushindi. Huyu hapa Mohamed Hussein Zimbwe Jr akizungumza hayo.
Maandalizi kama mlivyoona tumeanza na yamekuwa ni maandalizi mazuri sana kuelekea katika mchezo wetu wa away Algeria. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana tuweze kupata alama zote tatu. Tunatambua kama mchezo utakuwa ni mgumu, ni mchezo wa away na tunafahamu fika kwamba tukicheza dhidi ya Waarabu na hasa katika mechi za nje zinakuwa ni mechi za aina gani, lakini uzuri kwamba Simba tumekuwa wazoefu wa mechi za aina hizo. Kwa hiyo tunafanya maandalizi yote kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Haya, tukiendelea kusalia hapo katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika, hii hapa ratiba nzima ya michuano hiyo ambayo itatimua vumbi, tukianza na kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii Desemba 8. Simba Sport Club wao watakuwa kule nchini Algeria akialikwa na CS Constantine, mchezo utakaopigwa mishale ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini pia CD Lunda Sul wao watamkaribisha Stade Malien, mchezo utapigwa saa 10 jioni. Lakini pia Stellenbosch wao watamkaribisha RS Berkane, mchezo utapigwa saa 10 jioni. Lakini pia tukija kwa Black Bulls wao watakuwa na Al Masry, wao watacheza saa 10 kamili jioni. Lakini pia tukija AFC Bravo watakuwa nyumbani wakimkaribisha CS Sfaxien, mchezo utakaopigwa saa 1 usiku. Enyimba wao watamkaribisha Zamalek, mchezo utapigwa pia saa 1 kamili usiku. Hiyo itakuwa ni Desemba 8 kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Tuangazie sasa ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wao watakuwa ugenini nchini Algeria, watakaribishwa na MS Alger, lakini AS Maniema wao watakuwa nyumbani wakimkaribisha Raja Casablanca, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia Orlando Pirates watakuwa nyumbani katika ardhi ya Afrika ya Kusini, watamkaribisha Al Ahly ya kule Misri. Lakini pia Stade Abidjan wao watakuwa nyumbani wakimkaribisha CR Belouizdad kutokea kule Algeria. Watacheza, mchezo utapigwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini pia AS FAR Rabat watakuwa nyumbani wakimkaribisha Mamelodi Sundowns, Masandawana, mchezo utakaopigwa saa 4 usiku. Lakini pia Jumapili hiyo hiyo, Jumapili kunako tarehe 8, FC Djoliba AS wao watamkaribisha FC Pyramids kutokea kule Misri. Lakini pia Al Hilal FC wao watamkaribisha TP Mazembe, mchezo utapigwa saa 4 usiku. Hiyo ni ratiba nzima ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna timua vumbi michezo hiyo mnamo weekend hii. Tuangazie taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA ametia neno kuelekea katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo majiant kutoka Tanzania Simba na Yanga watatupa karata zao. Hamisi Mwinjuma amesema anawatakia kila la heri timu zote za Tanzania kusonga mbele kunako hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huyu hapa Hamisi Mwinjuma akizungumza hayo machache kuelekea michezo hiyo.
Mimi niwatakie kila la heri. Linapokuja swala la mechi za ndani humu ndo upinzani unakuwepo, lakini tunapotoka nje ya nchi si wote ni Watanzania. Mimi ningependa Simba afike mbali, ningependa Yanga afike mbali. Na tulikuwa na timu nne zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa safari hii, lakini mbili Azam na Coastal zimesha tolewa. Lakini naamini mwakani tutakuwa na nafasi nne tena kama sikosei, na tutafanya vizuri zaidi. Lakini kwa mwaka huu nizitakie timu mbili ambazo bado ziko, Simba na Yanga, kila laheri. Na kwa sababu mashindano haya yameanza katika hatua tulionayo ni namna ya ligi. Kwa hiyo hata kwa Yanga kupoteza mechi ya kwanza haimaanishi chochote kusema kweli. Ungependa uwe na hizo point tatu, lakini haimaanishi kwamba uko nje ya mashindano. Huu sio mtoano. Utaenda kupata mechi ya marudiano, utapata mechi kadhaa nyingine za home and away. Wanayo nafasi ya kuziba hilo pengo na kuhakikisha Tanzania inapata ushiriki kwenye hatua inayofuata ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa Simba wameanza vizuri kwa kushinda nyumbani na ni jambo zuri kwa sababu wana tatu kibindoni na wana mechi kadhaa mbeleni, na naamini watafanya vizuri katika mechi zijazo na Tanzania iwe na uwakilishi ambao inautegemea.
Tuelekee sasa kwa taarifa nyingine kunako wananchi Young Africans wameondoka kutoka Kilwa walikocheza mchezo dhidi ya Namungo Football Club na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Young Africans wamerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiwinda katika mchezo wa pili kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya MS Alger, mchezo utakaopigwa Desemba 7, siku ya Jumamosi huko nchini Algeria.
Young Africans walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya El Hilal Omdurman hapa jijini Dar es Salaam kwa goli 2-0. Je, katika mchezo huo na Waarabu wa Algeria, Young Africans wataibuka na ushindi? Hawa hapa wakirejea jijini Dar es Salaam kutoka kule Kilwa.
Yaani muoga.
Especially in Zambia. And for example, where
Dube, kakae siti yako. Kakae, unaogopa?
Haya, hawapo wananchi Young Africans wakirejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo utakaopigwa nchini Algeria. Nimehitimisha habari za kimichezo, ni kualike kesho tena kuendelea kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nitakuwa nimekuandalia. Niite Bull Striker George Shirati. Unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Instagram, andika MC_Shirati, utanipata hapo, kisha ni follow nami nitakufollow back. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Nyuma ya kamera Samuel Matekera amehakikisha na kupatia picha ngavu zinazokujia popote pale ulipo. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, ni zaidi ya habari.